Na ndio tunasema tukiwa tumeungana, mnaona Salim Mvurya yuko hapa, na niliwauliza watu wa Kwale, mnipatie Salim Mvurya tuunde hii serikali pamoja na yeye. Si huyu muungwana yuko area?
Leo Rais wa Kenya Kwanza William Samoei Arap Ruto amekuwa katika maeneo ya Taita Taveta katika Economic Forum, na pale pesa za biashara kwa watu wa Taita Taveta na serikali ya William Ruto zimezungumziwa.
Anatosha ama atoshi? Anatosha ama atoshi? Huyu muungwana ndio sasa tumeungana na yeye, na hivi majuzi hata ndugu yetu Amason Jeffah Kingi, gavana wa kutoka kule Kilifi, ameungana sasa na Kenya Kwanza, na sisi wote ni timu moja. Watu wa Kwale tunakubaliana? Mnakubaliana nitembee na hawa wangwana tuunde serikali pamoja yenye itachunga maslahi ya watu wa Pwani, yenye itaangalia watu wa Pwani na kuunganisha na Wakenya wengine? Hebu nione kwa mkono wala anasema tuungane namna hiyo. Basi asanteni sana waheshimiwa. So mimi nasimama hapa kuwaambia tumeketi chini na Salim Mvurya, tumeketi chini na huyu Amason Kingi, tumeketi chini na Mama Fatuma Achani, tumeketi chini na kina Aisha Jumwa na viongozi wengi wa Pwani akiwemo Benjamin Tayari wa hapa Kinango, na tumekubaliana ya kwamba priority yetu ya kwanza, agenda yetu number one, tunaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority yetu ya kwanza. Na tumesema hivi, hawa vijana tunawapangia mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili vijana wa Kwale na Pwani wapate ajira, wajisimamie, watusaidie kuendesha taifa letu la Kenya. Na vile vile tumekubaliana na viongozi hawa wa Pwani kwamba kazi yetu ya kwanza, ile kazi imefanyika hapa Mombasa, mpaka Mombasa na Pwani imekaa kama mahame. Tunarudisha ile port operation yote imepelekwa Nairobi na kule Naivasha, tunairudisha hapa Mombasa, ndio vijana wa hapa waendelee na ajira na biashara ya hapa Mombasa ikae vile ilikuwa imepangwa pale mbeleni.
Like, subscribe.
Na vile vile tumekubaliana wale waliokwamisha mambo ya Dongo Kundu Special Economic Zone, hiyo ndio itakuwa ajenda yetu ya pili, ili kupanua nafasi za ajira, nafasi za biashara na nafasi za uwekezaji katika pwani, ndio tuweze kuondoa umaskini uliokita mizizi katika pwani hii. Tunaelewana jameni? Watu wa pwani tumekubaliana? Tumeketi chini na hawa viongozi wenu, akiwemo Salim Mvurya wenu hapa, akiwemo Mheshimiwa Kingi, akiwemo Benjamin Tayari na wale wabunge wengine wa Kwale hii, kina Mwashetani na kina ndugu yetu ambaye amechaguliwa juzi wa Msambweni, hawa wote Faisal na wengine na Bwana Tandaza, tumeketi chini tukakubaliana hivi ya kwamba tukienda mbele tutaweka pesa hazina maalum ya kununua ardhi ya wale absentee landlords ambao wako na mashamba makubwa. Tutatumia pesa ya serikali, tutaweka hazina maalum ili hizo ardhi ambazo wenyewe wamehamia ng'ambo tuzinunue na tuwapatie nyinyi watu wa pwani. Watu wa pwani wawache kukaa kama maskota katika nchi yao.